Kazi yangu ya kwanza ningependa kuhakikishia ndugu mwenyekiti ni kukiimarisha hiki chama kiwe chama imara kinachokubalika, kinachoheshimika miongoni mwa Watanzania. Na ili chama kiwe imara, lazima demokrasia ndani ya chama iwe imara. Na ili demokrasia iwe imara, lazima tusimamie haki. Haki ya kuchaguliwa, haki ya kuchaguliwa na haki ya kuchagua, bila upendeleo, bila mizengwe, bila rushwa, bila umaarufu. Haki ya pili, haki ya kutoa mawazo. Lazima wanachama wawe huru kutoa mawazo. Hakuna mwenye hati miliki ya mawazo. Lazima tuwe tayari kumsikiliza kila mwanachama. Ndivyo tutakavyoweza kumsikiliza kila mwananchi. Hata uamuzi ukifikiwa na kuupenda, unachotakiwa ni kuzingatia maamuzi, lakini kujitahidi na wewe kuendelea kujenga hoja ili maoni yako baadaye yakubalike. Kwa hiyo lazima tuhimize demokrasia. Lazima tusimamie demokrasia. Na wanachama wakimchagua mtu, kwani sisi nani wa kupinga? Inawezekana ukatokea sababu mbalimbali za kimaadili, lakini kimsingi wanachama wakimtaka mtu, wakimchagua, kwa nini tumpinge? Tusimamie demokrasia, tulinde haki ya mtu kuchaguliwa na kuchagua. Tukiweza kuimarisha haki ndani ya CCM, tutaimarisha haki nje ya CCM. Nimemsikia mara kadhaa mwenyekiti wa chama kama rais wa Jamhuri ya Muungano, namfuatilia mara nyingi sana, akikosoa, akizungumzia umuhimu wa haki. Hata juzi juzi wakati anapokea ile ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, nilimsikia akizungumza, ingawaje baadhi ya watu, unajua siku hizi kuna mila na desturi ya kila kitu kugeuza geuza, kutafsiri tafsiri vibaya. Rais alisema hivi, vyeti peke yake si sifa. Maana yake ni kwamba vyeti lazima viende na uadilifu. Vyeti viende na sifa. Vyeti viende na uzoefu. Vyeti viende na uhodari. Na wakati mwingine vyeti viende na kukubalika. Sasa nimesikia wengine wanasema rais amesema bwana, vyeti sio muhimu, hata kama hujasoma takuajiri tu.
Hakusema hivyo. Amesema vyeti sawa, lakini sio vyeti peke yake. Kwa hiyo lazima tudumishe demokrasia. Lazima tusimamie haki. Nchi hii inajulikana kwa haki, ndani na nje ya nchi. Ukienda Angola, Zimbabwe, Namibia, Vietnam, Komoro, Seychelles, Sao Tome, Watanzania tunajulikana kwa sababu moja tu, haki. Bahati mbaya Mzee Mwinyi hayuko hapa. Nimemsikia mara kadhaa akisema alipoteuliwa na baba wa taifa Mwalimu Nyerere kuwa balozi Misri, hati zake zilipokelewa na Rais Anwar Sadat wa Misri. Katika kupokea hati zake akasema, nafurahi kwamba umeteuliwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka Tanzania kuiwakilisha nchi yako katika Jamhuri ya Misri. Na ni kwa sababu moja tu, unatoka kwenye nchi inayosimamia haki, unatoka kwenye kiongozi anayesimamia haki. Kwa hiyo lazima tuwe mfano wa kusimamia na kutetea haki na kukataa dhulma ya kila aina. Jukumu langu la tatu, mwenyekiti, na kuahidi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ni serikali za CCM. CCM si mali ya serikali, ila serikali hizi zinatokana na CCM. CCM hatupokei maelekezo kutoka serikalini. Serikali haiagizi CCM. CCM inaagiza serikali kupitia sera zake, ilani zake na ahadi zake zilizotolewa na viongozi mbalimbali, mgombea urais, mgombea mwenza, wabunge, madiwani. Ndio kazi yetu. Na wanaokwenda kuomba kura si serikali, ni CCM. Sasa serikali, msithubutu kutunyang'anya hiyo haki. Kazi ya kusimamia sera, kazi ya kusimamia ilani, kazi ya kusimamia maelekezo, kazi ya Chama cha Mapinduzi. Pale serikali inapofanya vizuri, ndugu mwenyekiti, kila mwana CCM ana wajibu wa kuisifia serikali, ana wajibu wa kuitetea serikali yake. Lakini pale serikali inapokuwa na kasoro, utekelezaji unapokuwa na mapungufu, wana CCM tuna wajibu wa kuwasemea wananchi kuhusu kasoro hizo.